Movie yetu inaanzia katika chumba kimoja hivi cha siri ambapo tunamuona jamaa fulani hivi ambaye anaitwa Frederico Olsen akiwa anafanya ibada zake za kishirikina. Lakini mbele yake kulikuwa na picha moja hivi ambayo ilikuwa ikimuonyesha binti fulani mrembo sana na jina lake alikuwa akiitwa Francisca. Huyu mwamba anafanya uchawi hapa ili aweze kumpata Francisca, na juu ya hiyo picha kukawa kama kuna damu damu hivi. Na kutokana na hili tukio ni wazi kwamba huyu binti ndio sababu kubwa ya ibada inayofanywa hapa na Frederico. Yaani hapa anapiga juju ili aweze kumpata mchumba. Lakini wakati Frederico akiwa anaendelea na ibada yake pale, mara ghafla akazinduka na mbele yake tunaona kuna sofa. Mbona sasa kama lina macho? Sasa hapa kuna jamaa mmoja hivi ambaye hatutamwona sura, lakini inasemekana kwamba ni daktari. Huwezi amini alichukua msumeno na kumkata miguu yote Frederico. Yaani damu zilisambaa kila mahali, na huo ndo ukawa mwisho wa uhai wake. Du, sasa ilikuwaje mpaka akakatwa miguu yote? Na ni kwa nini leo story yetu imebezi kwenye sofa na inasemekana kwamba linakula watu? E bwana mpenzi mtazamaji wa Mentalix Recaps, sapoti yako ni muhimu sana kwetu. Tunaomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Umesha subscribe eh? Okay, sawa, tuendelee sasa. Hapa tunawaona wasichana wawili na mshikaji mmoja hivi ambao wanafanya kazi ya delivery ya mizigo mbalimbali. Sasa hapo hapo kwa ajili ya kupokea mzigo. Lakini baada ya kufungua hili lori la mizigo, wakagundua kwamba kulikuwa na harufu kali sio ya kawaida. Yaani ni kama vile kuna mzoga ambao ulikufa wiki kadhaa zilizopita. Hiyo harufu ilikuwa ikitoka kwenye sofa bwana. Na hawa walikuwa wakiongea wenyewe wakijadili sana kuhusu hiyo harufu bila kujua ni ya kitu gani. Kwenye sofa kulikuwa na kikaratasi fulani hivi ambacho kiliwekwa na yule Frederico, yaani yule jamaa aliyekatwa miguu. Na hiki kikaratasi kiliwekwa kwenye ile sofa kutokana na mpenzi wake ambaye waliachana muda mrefu sana. Hapa tunamwona binti mmoja ambaye anaitwa Francisca, na ndiyo yule ambaye alikuwa akipigwa juju na Frederico ili aweze kurudiana naye kwenye mapenzi. Yaani in short ni kwamba huyu mrembo alishawahi kuwa na mahusiano na Frederico kipindi cha nyuma sana, lakini waliachana. Du, so mwamba alikuwa akipiga ndumba ili aweze kumpata. Francisca kazi yake kubwa anayofanya ni udensa, yaani kama vile wakina Enjo Nyigu. Sasa baada ya kumaliza kazi, kumbe kulikuwa na maaskari wapelelezi wawili ambao walikuwa wakimsubiria amalize kazi then waongee naye. Hao maaskari mmoja alikuwa akiitwa Bob na mwingine alikuwa akiitwa Rosen. Lakini pia Francisca alikuwa na rafiki yake ambaye anaitwa Max. Basi bwana, wakawa wanazungumza na bidada pale. Hapa wakawa wanamwambia kwamba walikuta miguu ya Frederico kwenye dude la takataka. So akamuuliza kama anajua jambo lolote kuhusu hiyo issue, lakini Francisca akajibu kwamba yaani tangu waachane na huyo Frederico hawajawahi kuwasiliana tena. Na hapa Francisca alikuwa akimzungumzia Frederico kwa uzuri tu kwamba alikuwa ni jamaa fulani hivi ambaye mstaarabu sana, yaani alikuwa hana tatizo na mtu. Sasa hawa maaskari walikuwa wakitaka kumuuliza maswali mengi sana Francisca, lakini yeye akasema kwamba anawahi nyumbani maana kuna sofa lake ambalo amenunuliwa na mpenzi wake, inabidi akalipokee. Sasa kabla hatujaendelea, hebu ngoja nikueleweshe kitu hapa. Yule jamaa Frederico ambaye tulimuona mwanzoni kabisa akiwa anafanya ushirikina wake pale, alikuwa akimpenda sana huyu Francisca na walikuwa na mahusiano, lakini wakaja wakaachana. Sasa pale alikuwa akifanya uchawi ili aweze kurudiana naye, lakini pia huyo Frederico alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akifuatiliwa sana na maaskari kutokana na kwamba alikuwa akifanya shughuli haramu. Sasa baada ya kufanya ule uchawi wake pale, akachukua kikaratasi ambacho pia kilitumika kwenye mambo yake ya ushirikina na kukiweka kwenye sofa. Yaani hicho kikaratasi kilikuwa kimeandikwa maagano ambayo roho ya Frederico itamtafuta Francisca popote pale alipo bila kukwepesha. So baada ya Frederico kufa, roho ya Frederico ni kama vile ikawa hai tena kupitia hilo sofa, na ndio maana sofa likawa linafanya kila njia ili liweze kuwa karibu na Francisca. So usishangae leo akisema kwamba anaenda kupokea sofa lake, na ndio itakuwa ndo hilo hilo. Sasa watu ambao walikuwa wakilishusha hilo sofa, mmoja wao kwenye kubeba beba, si akakamata sehemu fulani hivi ya chini ya sofa ile, anavuta tu mkono ukawa hautoki. Akivuta wapi? Baada ya muda mkono anakuja kuutoa, ulikuwa unatokwa na damu sio kawaida, na inaelekea sofa lilitaka kunywa damu. Baada ya sofa kutolewa kwenye lori, msafirishaji akawa anamuuliza mmiliki wa hili duka kuhusu address ya hilo sofa linapoelekea. Huyu mzee jina lake anaitwa Jack na ni mjomba wake na Max ambaye ni rafiki yake na Francisca. Sasa kumbe mpenzi wake na Francisca ambaye anaitwa TJ ndio ambaye amenunua hili sofa bwana.
Basi baada ya mzee kupewa maelezo yote, kilichobaki ni kulipeleka tu sehemu husika. Lakini alipolishika lile sofa, ghafla akajiona kama yupo msituni, na pia akawa anamuona binti mdogo hivi akikimbia sana huko msituni. Sasa kutokana na hayo maono, mzee wa watu alizimia hapo hapo. Mmiliki wa duka akamnyanyua pale, lakini babu wa watu akawa anaona hilo sofa sio la kawaida hata kidogo. Hilo jambo lilimsumbua sana kichwani, na sofa lilikuwa likipelekwa nyumbani kwa Francisca. Sasa hapa tunamwona TJ ambaye ndo mpenzi wa Francisca, na hapa amechili zake nje akilisubiri hilo sofa kwa hamu kama zote. Basi bwana alivyolipokea akawa analiingiza ndani, kisha akamwambia mpenzi wake kwamba anaenda kukutana na marafiki zake. So akasepa. Hapa tunaona bidada akienda zake kuoga, lakini kumbe sofa lilikuwa likiona kila kitu. Sasa majira ya usiku, wakati Francisca akiwa anaoga, akahisi kama kuna mtu ambaye anatembea kuelekea chooni alipo. Ile kugeuka tu ghafla akaona jitu hata alieleweki. Ah, huwezi amini bwana, kumbe alikuwa ni rafiki yake Maxi, na alikuwa akimtishia tu. Rafiki yake hapa alikuja kumpa kampani tu na si vinginevyo. So akawa anacheki movie pale. Muda ulivyozidi kwenda, Max akataka kuondoka zake. So wakati anataka kuingia kwenye gari, alipotazama dirishani kwa Francisca, akaona sofa likiwa kama linamchungulia hivi kwa nje, tena kama lina macho. Ah, basi bwana Max akaamua kusepa zake. Francisca alivyoingia ndani, akawa amekaa zake pale kwenye lile sofa. Yaani baada ya kujilaza tu, akawa amepitiwa na usingizi mzito, afu akawa kama anaota yuko sehemu fulani hivi. Na hapo sofa lilikuwa likimpetipeti na kumshikashika kimahaba. Anajiona yuko mwenyewe kitandani. Da, yaani hajui hata nani amempeleka. Du, kazi kweli kweli. Kumbe sofa bwana lilikuwa linafanya yake. Sasa kutokana na kile alichokiona mzee baada ya kugusa lile sofa, ikabidi aingie mtandaoni na kuanza kufanya research yake pale kuweza kujua ni kitu gani ambacho kilimpata. Yeye akawa anataka kujua ni kwa nini baada ya kuligusa lile sofa akaanza kuhamishwa kihisia, ilikuwaje kwani? Sasa video nyingi alizokuwa anakutana nazo YouTube zilikuwa zikisema kwamba hiyo ni nguvu ya kichawi, na pia samani yoyote au furniture pia zinaweza kubeba hizo nguvu za kichawi. So hapa alijihakikishia kwamba ni lazima itakuwa ni nguvu nyingine. Asubuhi ilipofika, Francisca akawa anasikia makelele sitting room. Yeye alidhani kwamba huenda ikawa labda atakuwa mpenzi wake TJ amekuja, lakini alivyofika sitting room akaona breakfast ya kinyama sana imeandaliwa na ipo kwenye sofa, tena chini kukawa kumepambwa pambwa hivi. Bi mkubwa anaona hii sio kawaida hata kidogo. Yeye akadhani kwamba huyu atakuwa ni mpenzi wake tu, lakini muda huu mpenzi wake alikuwa hayupo, na hapa ndo tunaona kwamba TJ ndo amefika sasa. Bidada akawa anamshukuru TJ, basi bwana ikawa anamwambia inabidi wanywe chai pamoja. Yaani hapa mchezo uko hivi, TJ anajua kwamba Francisca ndo ambaye ameandaa kila kitu na Francisca mwenyewe anajua kwamba TJ ndo ameandaa kila kitu. Sasa tukirudi upande wa polisi, hapa tunamwona mpelelezi ambaye anaitwa Bobu au BOB akipitia faili la Frederico kuweza kumfahamu zaidi. Sasa wakati anapitia baadhi ya picha na details mbalimbali, anakuja kugundua kwamba huyo Frederico sio kusema tu alikuwa anafanya ushirikina, sio kwa ajili ya ishu ya kumpata Francisca tu, pia huo uchawi ulikuwa ukimsaidia sana kwenye masuala yake ya kazi haramu, yaani asiweze kukamatwa kirahisi. Sasa polisi ikabidi wamuite tena Francisca. Then walimuuliza maswali mengi sana juu ya habari ya Frederico kujihusisha na masuala ya ushirikina. Ila Francisca akasema yeye hajui chochote kuhusu mambo hayo, na akaongezea kwamba huyo Frederico alikuwa ni mlevi wa kufa mtu, lakini alikuwa mpole sana na hana jambo jingine lolote zaidi ya hayo. Du, ilikuwa sio poa. Yaani hapa bidada alielezea yote hayo bila kujua kwamba hilo sofa ambalo ni hatari tena linalokula watu lipo nyumbani kwake linamsubiri. Sasa huku nyumbani nako sofa lilikuwa likimwangalia sana TJ akiwa anaandaa msosi pale. Kutokana na kwamba sofa lina roho ya Frederico ndani yake ambaye alikuwa akimpenda sana Francisca, likaona wivu bwana. So likaenda kumgonga miguuni mpenzi wa Francisca ambaye ni TJ. Basi bwana TJ ikabidi ampigie simu Francisca fasta na kumwambia arudi nyumbani mara moja.
Leo leo kazi ipo.
Huwezi amini, bidada aliondoka na kuongozana na wale wapelelezi mpaka kwake. Alipofika home akamkuta mpenzi wake TJ akivuja damu sana huku akiwa ndani ya jakuzi. Askari waliweza kufanya uchunguzi mzito sana pale sitting room, lakini hawakupata ushahidi wowote ule zaidi ya kuona sofa tu likiwa limekaa pale sitting room na kutoa macho. TJ aliwaelezea kwamba hilo sofa ndo ambalo limesababisha hilo jeraha, lakini Francisca aliweza kupuuzia hiyo story na kuona kama hizo habari hazina maana.
So ikabidi amwambie apumzike tu. Hiyo siku TJ akaamua kwenda kulala nyumbani kwa mama yake, na hapa bi mkubwa alikuwa akifanya zake meditation. Sasa kutokana na kwamba alikuwa ameweka kamziki fulani hivi, TJ alikuwa akihitaji msaada chumbani, maana alikuwa akiona springi fulani hivi ikipanda juu dirishani huku ikicheza cheza kwa namna ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa anashindwa kuelewa kabisa. Lakini bi mkubwa hakusikia kabisa kwa sababu alikuwa ameconcentrate na mambo yake. Basi bwana, springi ilipokuwa inagonga gonga dirishani, TJ akaamua kwenda kucheki ni kitu gani iko. Lakini alipochungulia dirishani kwa chini, akawa analiona lile sofa ambalo alimnunulia Francisca na lipo kule kwake. Hehehe, tena linacheza mapiano. Aisee, jamaa alikuwa kama vile amechanganyikiwa. Akataka kufunga dirisha, lakini ile spring ikalipandisha dirisha kwa juu. Yaani ile sofa lina wivu juu ya mpenzi wake Francisca. Spring iliingia ndani na kumchoma kwenye mguu wake wenye kidonda bwana. Sasa ghafla ile spring kwenye sofa iliweza kutoa kama nishati fulani hivi ambayo ilienda moja kwa moja kuweza kuvuta nafsi ya TJ. Sasa tukirudi kwa Jack, yule mzee ambaye alipelekwa kwenye ulimwengu mwingine baada ya kuligusa lile sofa, ilibidi akae na mwalimu fulani hivi wa kiroho na kumwelezea tukio zima. Basi bwana, wote wawili walijaribu kulitathmini lile jambo ili waweze kujua. Basi hapo ndipo Jack akaanza kupata yale maono tena. Hapa alimuona binti fulani hivi ni wa makamo tu akiwa zake msituni, akashika kitambaa fulani hivi, lakini yuko kitambaa kilikuwa na ua ambalo lina nguvu fulani hivi, na akajikuta ghafla amesafirishwa mpaka sehemu nyingine, lakini ni huko huko msituni. Hapa aliweza kumwona mwanamke mmoja hivi mwingine ambaye ni mkulima akiwa amebeba kikapu alichotoka nacho shambani. Sasa hapa wakawa wasichana wawili. Ghafla huyo mwanamke aliweza kutoa kisu ambacho kilikuwa kwenye kikapu chake na kutaka kumchinja mwenzake. Sasa baada ya Jaki kuzinduka, ikabidi amwelezee kila kitu huyo mwanamke aliyekuwa naye, na huyo mwalimu wa kiroho akamwambia kwamba kwenye hilo sofa kuna roho ya mtu ambayo bado iko hai, na alimsisitiza Jaki sana aweze kumfuatilia Francisca ili kuweza kumwambia kwamba hayupo salama hata kidogo, na hiyo yote ni kutokana na hilo sofa. So akiendelea kuwa nalo anaweza kupata matatizo makubwa sana, na kama endapo atakuwa mwenyewe nyumbani majira ya usiku, inabidi awe mwangalifu sana, la sivyo anaweza kupoteza maisha. Sasa hapa tunamwona Francisca akishangaa kweli yani, maana baada ya kuamka tu kutoka kwenye sofa akawa anashangaa chupi yake ipo chini. Alipokuwa anashangaa kwamba chupi imefikaje chini, akaona kama vile kuna kivuli cha mtu ikiwa bafuni. Alipoenda kuchungulia anashangaa hakuna kitu. Ikabidi afungue dirisha la bafuni sasa. Akaanza kushangaa, hehe, mbona kama kuna mtu? Huwezi amini bwana, na kumbe yote haya ilikuwa ni ndoto tu. Francisca alishtuka sana na ghafla aliweza kusikia kelele zikitoka sitting room. Ikabidi aende chapo kuweza kuangalia ni kitu gani. Akachukua tochi yake pale, maana hakutaka kuwasha taa. Ile kumulika mulika tu akaliona sofa likimuvu bwana. Du, ikabidi ampigie simu Maxi chapo amwelezee tukio ambalo analishuhudia kwa macho yake mwenyewe. Mwenzake aliweza kumfuata na akamchukua kwenda naye nyumbani kwake. Sasa majira ya asubuhi, wakati mama yake na TJ akiwa anapiga usafi nyumbani, tena kwenye chumba cha mwanaye kwa kutumia mashine ya kunyonya vumbi, kiukweli alishangaa sana. Ile mashine bwana ilikuwa ikinyonya vinyamanyama fulani hivi ambavyo vilikuwa vinatoka kwenye lile sofa, na hivyo vinyama vilikuwa ni kama vya mtu kabisa. Sasa baada ya Francisca kurudi home kwake, akalicheki lile sofa, lakini hapa halikuweza kumfanyia mazingzongo yoyote yale. Lakini akiwa hajakaa vizuri, akapokea ujumbe ukimtaka kwamba afike kituo cha polisi faster. Francisca ikabidi akimbie chapo kuelekea huko polisi, lakini baada ya kufungua mlango tu akakutana na jamaa fulani hivi ambaye anaitwa Ralph, na huyu mshikaji alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, yani naweza nikasema kwamba ni ex wa Francisca. Francisca alimtimua, lakini jamaa alikaza kichizi akisema kwamba anachotaka yeye ni kurudiana naye tu. Francisca alimkazia na kuamua kusepa zake polisi. Baada ya Francisca kukunja kona tu, basi bwana huyo bwana mdogo aliamua kuvunja kufuli na kuingia ndani ya nyumba ya Francisca. Sasa baada ya Francisca kufika kituo cha polisi, anakuja kugundua kwamba mpenzi wake TJ ameshauliwa kikatili. Francisca na mama yake TJ walilia kwa uchungu sana. Polisi waliingia kwenye jukumu kubwa sana la kutaka kujua nani alihusika na mauaji hayo. Askari aliweza kumwonyesha picha ya TJ akiwa amekufa ili wawili hawa waweze kutoa mchanganuo kamili juu ya tukio hilo. Lakini TJ hapa anaonekana kama akiwa amechorwa hivi herufi mbili ambazo ni FR. Sasa sijui hii wataitafsiri kama ni Frederico au ni Francisca, wanajua wao. Lakini polisi wakaja kugundua kwamba kifo cha TJ pia kina uhusiano fulani hivi na kifo cha Frederico, yaani kama vinafanana hivi. Na kwenye kumuuliza uliza pale Francisca maswali, inakuja kugundulika kwamba wanaume wa Francisca wengi aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano walikufa vifo vya kutatanisha sana, alafu wote wanakufa kisha wanachapwa herufi mbili ambayo ni F na R. Basi bwana, polisi walimuuliza Francisca ana neno gani la kusema juu ya hayo matukio. Sasa kutokana na usumbufu wa Raf, yani yule jamaa aliyetaka warudiane ila bidada akagoma, Francisca akahisi labda yeye ndiye ambaye huenda akawa ameua wapenzi wake kwa sababu ana wivu sana wa kimapenzi na anamjua kwamba ni mkorofi kupindukia. Huku naye Raf alishavunja loki zote za milango na kuzama mpaka ndani. Basi bwana jamaa akaanza kuzima CCTV kamera. Sasa huyu mchizi anajisumbua tu na kuzima hizo kamera kwa sababu kuna sofa ambalo lina macho na linamuona kila kitu. Jamaa aliingia mpaka chumbani kabisa, yani kwa Francisca, akaanza kupekenya pekenya pale kwenye kabati la bidada. Sasa hebu ona alichokifanya. Mwamba alichukua chupi za Francisca akaziweka pale kitandani, kisha akajifunika nazo na kuanza kuzipigia puchu bwana. Da, wahenga waamini hata macho yao, jinsi wamechachuka. Sasa wakati anafanya ushenzi wake, sofa lilikuwa linamfuata taratibu, yaani mpaka likafika karibu na kitanda ambapo yeye ndo alikuwepo. Sasa hapa sofa ikabidi limwadhibu jamaa kwa kumpiga na pasi kichwani. Yaani huwezi amini mpaka jamaa kuisha kazi. Yaani sofa lina wivu sio wa kawaida. Francisca na wasiwasi sio poa, na hapa nyumbani hayupo. Yaani ameenda zake kukaa nyumbani kwa rafiki yake ambaye ni Maxi. Sasa hapa Maxi akapanga kwenda kumtafuta babu yake ambaye ni mzee Jack, lakini Francisca akamzuia na kumwambia inabidi aende nyumbani kwanza, maana ana wasiwasi sana na sofa lake. Lakini Max akamwambia ni bora waende kwa babu ambaye yupo vijijini huko na hawa kigagula kwelikweli yani. Hapa tunamwona Maxi rafiki wa Francisca akiingia homo kwa rafiki yake ili kuangalia utaratibu wa kulitoa hilo sofa, maana Francisca analiogopa hata kulitazama tu. Lakini ghafla anakuja kuona mwili wa Raf, yani yule ex wa Francisca aliyevunja mlango, ukiwa chini kwenye balcony na pia amekufa. Sasa wakati anazidi kumtazama, huwezi amini bwana, jamaa alivutwa na lile sofa akatupwa mpaka chini, maana hapa ni juu gorofani. Yaani sasa hapa ndo akaamini kabisa kwamba hilo sofa sio la kawaida hata kidogo. Hapa tunamwona bidada akitaka kuondoka kimya kimya, ila kwa bahati mbaya alikanyaga kibanio ambacho kilitoa sauti na kufanya lile sofa ligundue kwamba ndani ya nyumba kuna mtu mwingine. Sasa bidada wakati anataka kukimbia, huwezi amini bwana, ile spring ya sofa ikalock milango yote na sofa lilikuwa likimkimbiza sasa. So ikabidi afungue dirisha la chooni na kujirusha. Sasa wakati huo sofa lilikuwa limeshamtaimu tayari na linamtazama tu, lakini wakati Maxi anajaribu kupita kwenye dirisha, si akateleza bwana na kuanguka kwenye dude fulani vile takataka. Na kutokana na kwamba Maxi alianguka vibaya, huwezi amini bwana, bidada alizima ghafla. Sasa hatuwezi kujua kama amekufa ama amezimia, ila tutaelewa tu hapo mbeleni. Lakini ndani alikuwa ameacha zile funguo. Sasa baada ya hapo sofa lilienda mpaka kwenye sinki la jikoni, na kwa njia ya ajabu ambayo hata mimi mwenyewe nashindwa kuielewa, likawa linawasiliana na Francisca bwana, na yeye mwenyewe akawa anasikia sauti ikitoka kwenye hilo sinki la hii nyumba ya Maxi, na hiyo sauti ilikuwa ikimtaja jina Francisca. Basi bwana, ikabidi aende kusikiliza vizuri kama ni sauti ya binadamu kweli au ni wenge lake tu. Mara ghafla pelelezi ilibidi waingie mpaka ndani. Sasa kwa wenge lake akaropoka akisema kwamba Max aliondoka masaa mawili yaliyopita na hajui hata yuko wapi. Francisca pamoja na wapelelezi wakaamua kwenda nyumbani kwake kumtafuta Maxi, lakini walipofika hawakufanikiwa kumuona na walichoambulia ni funguo zake tu. Francisca alijaribu kupiga simu ya Maxi. Wanakuja kugundua kwamba simu inaitia nje tena kwenye madude ya takataka. Walivyoshuka chini kuweza kukagua, wanakuja kuuona mwili wa Rafu bwana. Yaani yule jamaa aliyefosi kuingia ndani kwa Francisca. In short bidada alishangaa sana. So mtu ambaye walikuwa wanamhisi huenda akawa ndo muuaji mkubwa wa maeksi zake, na yeye mwenyewe amekufa. Sasa sijui watamshutumu nani. Lakini ghafla aliweza kusikia sauti ikiita jina lake. Alivyotazama nyuma, anakuja kuona ni sofa bwana linabwabwaja tu. Francisca, Francisca. Bidada alikimbia kwa hofu, maana ni kitu kigeni kwake. Ile kucheki juu ya dirisha, analiona sofa na pembeni anamwona Rafu.
Akaona hapa sio salama hata kidogo, ikabidi achukue gari la Maxi ili kuweza kukimbilia mbali. Asubuhi na mapema tunamwona Francisca akiwa karibu na bahari, tena akilia sana, na hapa ndo amefikia mwisho wa safari yake na hajui hata aelekee wapi. Kinachomuumiza zaidi ni juu ya kile kilichomkuta rafiki yake kipenzi Maxi. Ghafla aliweza kupokea simu kutoka kwa babu yake na Maxi na kumwambia kwamba ana habari nyeti sana juu ya hayo matukio ya kutisha ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara. Bidada akawa anamwambia mzee kwamba Max hayupo tena, na nilisikia sauti ikitoka kwenye sinki la jikoni nyumbani kwa Max wakati akiwa hayupo nyumbani kwake, na nashangaza nilikuwa ikiita jina la Valerie. Sasa mzee alivyofanya research yake akamwambia bidada kwamba jina full ni Valerie Coletta, na ndo yule msichana ambaye alimuona msituni kwa njia ya maono baada tu ya kulishika lile sofa, na ndiye ambaye alikuwa ni mchawi akifanya kazi hiyo pamoja na mumewe ambaye alikuwa akiitwa Gerard. Walitumia uchawi wao kujitoa roho zao wenyewe kutokana tu na uovu waliokuwa wanaufanya muda wote. Gerard aliamua kujisalimisha hadharani, lakini Valerie aliamua kujiua mbele ya binti mmoja hivi ambaye ni mkulima anaitwa Maria. Na sasa kumbe huyo Maria alikuwa ni bibi yake na Francisca, na anajua hivyo. So hapa Jackie akawa anamwambia kwamba huyo Maria alipokufa, Valerie alijibadilisha na kuchukua mwili wa Maria. So kuanzia hapo ndio maana bibi yake na Francisca akaonekana kama ni kitu cha kupendwa na kutamaniwa na watu wengi, na pia alikuwa ni kama vile mtu wa maajabu mbele za watu. Kwa hiyo hiyo hali ilipelekea kusambaa kizazi hadi kizazi, na hata kwenye uzao wake wa mwisho ambao ni Francisca anapitia hali hiyo hiyo, na pia amekuwa akipendwa sana. Hapo Francisca akaanza kuongelea kuhusu namna wanaume walivyokuwa wanamsumbua kama Frederick, TJ, Ralph na wengine wengi tu. Na hapa mzee akawa anamwambia kwamba huenda hata ile roho ya babu yake ambaye ni Gerard ilikuwa ikimdhibiti Frederico ili asije akamdhuru Francisca, maana ni mjukuu wake. So ni sawa tu na kusema kwamba alikuwa akilindwa na mizimu ya kwao. Sasa Jackie hapa alikuwa anaangalia ni namna gani anaweza akaitoa hiyo roho inayosumbua watu, yaani hiyo roho iliyokuwepo kwenye sofa. Kwa hiyo bwana, ilibidi atengeneze sanduku fulani hivi kisha akampatia Francisca. Sasa sijui ndo mtego au ni kitu gani, ila tutaelewa tu hapo mbeleni, na kina kazi kubwa sana. Sasa tukirudi kituo cha polisi, Bobu akawa amekutana na mwenzake na hapa ameenda kufanya uchunguzi zaidi kwenye nyumba ya Francisca. Wakaja kugundua kwamba kulikuwa na CCTV kamera ambazo zilikuwa zina rekodi hapo ndani. Sasa waliweza kukopi video zote. Sasa walipoplay video moja, waliweza kuliona sofa likijigeuza lenyewe. Sasa leo Francisca bwana amekuja na boksi alilopewa na mzee ili kuweza kuitia humo hiyo roho inayowasumbua. Akawa anaongea na sofa akiliambia kwamba hiyo roho ambayo iko ndani yako naomba basi ingie kwenye hili boksi. Francisca akaanza kulimwagia petroli bwana ili aweze kulitia moto. Sasa kila akiwasha njiti ya kibiriti, sofa linazima, kila akiwasha sofa linazima. Hapa tunamwona Frederico akitoa kisu bwana, maana hana namna yoyote ya kuweza kufanya, lakini huwezi kuamini sofa liliweza kusimama bwana, na likawa linaonekana kama vile ni mtu, na hapa lilikuwa likimfuata Francisca, na polisi naye ikabidi aingie mzigoni huku akiwa ameshika zake chuma. Sasa walipokuwa analipiga risasi, mto wa juu wa sofa ukadondoka, kisha ikaonekana sura ya Frederico ambayo imeharibika sana. Then ikabidi kummalizia tu, na Frederico ndo hivyo tena ameshapotea. Sasa huyu ambaye unamuona hapa ndo yule daktari ambaye alimkata miguu Frederico. Hapa alipigwa maswali mengi sana, lakini aliwajibu kwamba Frederico alimuomba mwenyewe amkate miguu yote miwili ili aweze kutoshia ndani ya sofa. He, makubwa haya. Sasa kutokana na stress, Francisca akataka kumeza vidonge. Sasa sijajua alitaka ajiue au anataka tu kutumia dawa kama kawaida, mimi sijui, hayo anayajua yeye. Ila alipotaka kumeza tu, yani zile dawa zikawa kama vile zimebetwa na kudondoka chini. So alipokuwa anazikusanya pale chini, mara kashangaa ameshikwa mkono na kiumbe kina sura ya ajabu sana. Na kumbe sasa huyo ndiyo Valerie mwenyewe ambaye mzee Jack alikuwa akimzungumzia. Mwili wa Francisca ulichukiwa sana, maaskari wakabaki wakiwa na wasiwasi sana. Rosanne naye ambaye ni askari wa kike kwenye upelelezi ilibidi aende bafuni. Sasa hapa kabla askari hajafungua, Francisca akafungua na kumwambia kila kitu kiko sawa. Dakika chache baadaye tunamwona Maxi akitoka kwenye sehemu ambayo aliangukia, lakini cha ajabu ametoka akiwa hoi sana, na kumbe hajafariki aisee, alizimia tu. Alipokuwa anaingia ndani, Francisco alifurahi sana baada ya kukutana tena na rafiki yake, na alimwambia kila kitu kinaenda kuwa sawa. Siku inayofuata maaskari wawili wa kiume walienda tena nyumbani kwa Francisca, lakini walishangaa sana, na hiyo ni baada ya kulikuta lile lisofa lipo pale nyumbani.
Basi bwana, si wameshazoeana wenyewe. Askari mmoja akawa anammiminia mwenzake chai kwenye kikombe. Kumbe sasa majani ya chai ambayo yapo pale nyumbani ni yale ambayo Mr. Jack aliyaona kupitia maono, ambapo Valari aliyatumia kumwekea msichana mmoja sumu na ikamdhuru kabisa. So hata mwenzake alivyokunywa hiyo chai alikata moto. Rosanna ambaye ni askari akafika nyumbani kwa Francisca, na alipoingia tu akashangaa kumuona mwenzake yupo chini, alafu kama kuna energy fulani hivi inayotoka kwa askari na kuingia kwenye lile sofa, na kumbe ilikuwa imehamishwa roho ya Gerard bwana. Na ghafla jamaa akaamka. Francisca akatokea kwa nyuma na kumchapa kisu. Du, sasa Bobo ambaye ni mpelelezi kwa sasa anatawaliwa na Gerard, lakini sasa alimpa pigo zito sana Rosanna. Baada ya hapo askari aliyebaki pamoja na Francisca wakaungana kwa pamoja kwenda kutafuta roho za watu waliopotea. Baadaye Maxi alifika na gari lake pale kuja kumcheki Francisca. Aliweza kushangaa sana baada ya kutazama juu gorofani, akawa anaona mauzauza tu. Basi bwana, alipoingia ndani alimkuta yule askari amefariki. Akasema pige simu ambulance ili kuweza kumsaidia, lakini anapolitazama sofa, yani anaona kabisa kwamba linawasiliana naye. Basi bwana, akawa analichunguza kwa ukaribu sana. Mara ghafla akawa anasikia sauti ya Francisca huku akisema anaomba msaada. Maxi haelewi kabisa hapa. Hiyo inamaanisha kwamba sofa bado linaendelea kutembeza kichapo, na mbaya zaidi ni kwamba ili sofa kuna kipindi litarudi tena sokoni kuendelea kuuzwa tena. Mpenzi mtazamaji, uwe makini na sofa zako. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko, see you next time.